Ni sawa, wacha akuje tu, wacha akuje, wacha na yeye. Madam, kuja tu, kuja. Wachana na yeye wewe. Just come. Nitashughulikia hiyo maneno saa hizi. Pole mama. So through deeper partnership, I will address her issue. Saa hizi kwa hapa na nitamuongelesha pia nikitoka hapa. Ningependa kushukuru waheshimiwa wako hapa, Mheshimiwa Arama ambaye ni our host MP, Mheshimiwa Gikaria ambaye ni jirani, Mheshimiwa Liza Chelule ambaye ni County Women MP, Mheshimiwa Kuresoi na Mheshimiwa Tiaty ambaye ako pia hapa, waheshimiwa viongozi wa kutoka serikali kuu, haswa wale kwa idara mbalimbali. Tunashukuru County Commissioner wako hapa na timu ya Regional Security Team. Tunashukuru pia kwamba tuko hapa na maafisa wenye wanatoka Wizara ya Interior na National Administration, haswa wale wanatoka kwa Department ya Citizen Services wakiongozwa na Secretary na pamoja na Mr. Wanjao ambao anasimamia mambo ya IDs. Nimekuja sehemu hii ya Nakuru na nimeshukuru sana kwa makaribisho yenu. Nakuru hapa ni nyumbani kama vile mnajua. Hii ndio jimbo letu la Nakuru ambayo inashika kaunti karibu 14 katika nchi ya taifa la Kenya, na mimi nimefurahi kuwa hapa nikiwa Nakuru, niko nyumbani. Na mnajua pia nyinyi watu wa Nakuru, ingawa bibi yangu alizaliwa huko Nyeri, lakini wanaishi hapa kwa hapa Gilgil. So mimi nimeoa hapa, nikiwa hapa niko kwa kaunti ya in-laws pia. Kwa hivyo nimekuja kuzindua kazi hii na ningependa nisome habari yangu kwa Kiingereza kidogo, alafu nitaeleza kidogo kwa Kiswahili. Distinguished guests, esteemed colleagues, ladies and gentlemen, I'm honored to be here in Nakuru today as we launch the National Mobile Registration Outreach Program, a significant step towards ensuring that every citizen has access to essential identity services. Today's event is not only about launching this vital program, but also about reaffirming the government's commitment to reviewing and eliminating prohibitive practices in the issuance of identity cards. We recognize that certain barriers have persisted even since before independence, and our mission is to address these challenges so that every Kenyan can enjoy their right to documentation without unnecessary hurdles. As part of the government's commitment to inclusivity and fairness, His Excellency the President recently directed us to discontinue levying fees for initial registration of identity cards. In line with this directive, yesterday I issued a Gazette notice amending the Gazette Notice number 15495/2023, reviewing the charges of registration of persons. This is a crucial step in ensuring that every Kenyan has access to essential services. Mnajua Mheshimiwa Rais wiki iliyopita alipokuwa huko Nairobi alitangaza kwamba wale wanakuja mara ya kwanza kuchukua IDs lazima wafanye bure, kwa sababu hivi sasa watu wanalipishwa pesa shilingi 300. Na kwa hiyo directive ya rais, kwa habari ya rais vile alitangazia Wakenya hivi jana, nimetangaza, nimetoa habari kamili ya kuondoa ile IDs ambao watu wanachukua kwamba itakuwa sasa bure, haiwezi chukuliwa kwa kulipa chochote. Na vile nimefika hapa asubuhi, nimepitia ile registration desk ambao tuko na watu na wengi wao walikuwa wanafunzi hivi majuzi, ambao ni karibu 200 tayari wako hapa na wako tayari kuchukua IDs.
Sisi tuko tayari kuhakikisha kwamba wamepata bure. Nimemuuliza kijana moja pale anaitwa Ignatius, kwa nini alichelewa kuchukua ID? Akaniambia kwamba angeweza kupata hiyo pesa shilingi 300 ilikuwa ni ngumu, na kwa miaka 3 iliyopita hakuweza kuchukua ID ingawa alikuwa anataka ID hiyo. Kumaanisha kwamba kuna watu wengi sana wamekuwa wakifungiwa nje kwa mambo ya kutafuta riziki ya maisha na kujisikia kwamba wao ni Wakenya, kwa sababu ile walikuwa wanalipishwa shilingi 300 ilikuwa nimewafungia nje. Habari nzuri ni kwamba rais ametangaza na mimi nimetimiza ya kwamba leo tunapeana IDs kwa hawa vijana bure, na wamepata bure siku ya leo. Pia nilipofika nimeambiwa kwamba kuna wale ambao makaratasi yao saa zingine inakuwa na tashwishi, na wanaambiwa ya kwamba kabla hujapewa ID, wanaambiwa ya kwamba kuna kitu inaitwa verification. Lazima tuangalie vizuri kama hii birth certificate yako ni ya ukweli, kama hii karatasi nyingine umetoa, hata ID ya mama yako ama baba yako ni ukweli. Lakini wanaambiwa kufanya hiyo verification, enda ulipe shilingi 500 ndio ufanye verification. Napenda kutangaza hapa kwamba hakuna tena verification, pesa 500 italipwa kwa mambo ya verification, itakuwa ni bure kuhakikisha kwamba wale wanatafuta ID watakuwa wanapata bure. Hata wewe ukitafuta passport, nimetangaza hapa leo, ukienda kufika pahali na uambiwe wakati unapeana makaratasi ya kutaka passport ya Kenya, unaambiwa lipa 500 ndio tukufanyie verification. Nimetangaza kwamba hiyo pia imekuwa bure, ili kwamba verification itakuwa ni kazi yetu, kwa sababu ile documents ikiletwa, there is something called presumption of validity of those documents on the part of government until we prove that they are not genuine. And that's our responsibility. The people of Kenya should not be forced to pay anything, and therefore that is free. Additionally, on 5th of February 2025, His Excellency the President, while in Wajir, signed a proclamation abolishing the requirement for extra vetting during the issuance of ID cards in certain areas. Contrary to popular belief, the practice of vetting did not exclusively affect the northern, northeastern or border regions, but also impacted cosmopolitan urban areas like Nakuru City, Nairobi City, Mombasa City, and many parts of the country. And this process was a gross violation of their rights to equality before the law and equal treatment as provided for in Article 27 of our Constitution. It is unimaginable that for decades, a section of people were singled out to undergo extra vetting by dint of sharing names with people in the neighboring countries or by virtue of being born at the borders of our country. I am pleased to announce that the vetting has been discontinued, as it was a practice that unfairly impacted on many communities. I want to say this. Kumekuwa na propaganda wakati rais aliandika ile habari katika akiwa Wajir, akisema kwamba hakuna haja. Nimepata msichana mmoja hapa, wazazi wake wa zamani walitoka Northeastern. Kabla ya hiyo vetting kuondolewa, angeambiwa kwamba kwanza enda utafute penye wazazi wanatoka, anaambiwa enda ufanyie vetting kwingine, kamiti kubwa inapitishwa. Saa zingine hata watoto wake hawapati ID.
Ni stima. Ni stima hiyo.
Wewe uko unajua stima inaweza potea, uwashe generator mapema. Yeah. So kila mtu ukipewa kazi hata kama ni kidogo, unachunga kazi yako. Unajua sasa wakati siku ingine hii biashara itapeanwa, tutasema wale wa siku ile yenye stima ilipotea, wachana nao, tafuta wengine. Yeah? Lazima uchunge kazi yako. So as I said, I am pleased to announce that the vetting was discontinued. And I wanted to say, nilikuwa nasema, kuna watu waliweka propaganda wakasema, oh, rais alifanya hivyo kwa sababu alikuwa anatafuta kura. Nia ya serikali yoyote ni kutumikia wananchi wote wa Kenya kwa usawa, na sio tu kwamba usaidie watu kwa sababu wamekupigia kura, ama kwamba wale wenye umewasaidia ati wako na kura mingi. Hata mtu ambaye anatoka jamii Ama familia ambayo ni marginalized wako na haki ya kulindwa kwa katiba vile katiba inasema katika taifa letu, na haijalishi kwamba we mtu wako kona moja, ni sisi ni wengi, ama sijui nani sio shareholder kwa nchi yetu. Nataka nisisitize hapa ya kwamba sisi watu wenye wako Busia huko walikuwa Namanga, wako Lunga Lunga, wenye walikuwa wako huko Turkana, wenye wamekuwa siku nyingi wamekatazwa IDs kwa sababu wako karibu na border. Sisi tumesema kwamba hiyo imeondolewa vile rais alisema, inaleta usawa na inaleta haki kwa kila Mkenya. Na hiyo haki, and I want to say this, however, let me say this, and I say it very clearly, the discontinuation of vetting is not meant to ensure more, is merely meant to ensure a more efficient, customer-friendly registration process. The government has retained the necessary verification controls to deter the fraudulent issuance of identification documents but to any non-citizen wherever they may be, whether they are in border counties or all over the country. Security agencies remain vigilant in detecting and preventing non-compliance with the required verification procedures and will arrest and prosecute anyone who attempts to assist or acquire Kenyan IDs illegally. Ukiona saa hizi ID yote kwa Kenya, chief mwenyewe ndio anaweka kidole yake kusema ninajua huyu na anatoka kwa kata yangu ama anatoka kwa location yangu. Na tukipata sasa, siku ile ya zamani kidogo verification ilikuwa baraza, ilikuwa committee, hakuna mtu alikuwa anabeba hiyo mzigo ya accountability. Lakini saa hii tumehakikisha ya kwamba chief akifanya makosa kuweka kidole mtu na kusema ni wa location yangu na atoki hiyo location, yeye anachukuliwa hatua ya kisheria ambayo ni pamoja na kufungwa, kupoteza kazi na pia kuhakikisha kwamba wale ambao wamepitisha wanaondolewa kama wao sio wa Kenya. Lakini hapo zamani ilikuwa tu committee, hakuna mtu anajua kama nani atachukua mzigo hiyo wakati makosa itapatikana. So our verification processes are very clear. Furthermore, as we align in bottom-up economic transformation agenda and embrace the digital transformation of our nation, I am excited that the government is committed to the 100% digitalization of ID enrollment. To this end, I will soon be launching the use of live enrollment kits for initial ID registration in all sub-counties in the Republic. This initiative will not only simplify and expedite the process, but also position Kenya as a leader in the digital economy, making it easier for citizens to access government services and conduct their business efficiently. As you can see, kama vile mmeona, wale ambao wanapigwa picha kwa hapa, hakuna pengine wanatakikana kwenda. Process yote imeishia hapa. Ile documents, ile kazi wanafanya hapa ikiishia hapa, wanangojea tu kuchukua ID yao, kwa sababu tumeleta equipments yote na digital process imefanywa hapa, na hii kazi tutahakikisha imefika all the sub counties kwa nchi yetu kila mahali, ili kuhakikisha kwamba Wakenya hawatasafiri kwenda kutafuta ID. Utafanyia kwa sub county yako, inamalizia hapo, na wewe unangojea siku 10 ID inafika, unatumia kwa kazi yenye unafanya wewe mwenyewe. Hakuna ile wasiwasi ya kusema unangojea mwaka moja, miaka mbili. Within 10 days. Na hao wenye wameregister leo, kwa sababu waziri amekuwa around, watapata kipande zao kwa siku 6, lakini maximum ya kila mahali kwa Kenya ni 10 days. Wakirudi hapa next week, leo ni Thursday, kesho, leo ni Wednesday, ifikapo Tuesday next week, hao wamepata kipande zao, wanaendelea na maisha yao na kufanya kazi ambayo wamefanya na hawajalipa chochote, ili kwamba nchi yetu iweze ikasonga mbele. As part of our continued efforts to enhance the transparency and efficiency in ID registration process, I will soon also be launching the post-issuance ID tracking system. This new system will allow citizens to track the status of their ID applications in real time through SMS notification or online platform. By providing this service, we aim to reduce waiting time and eliminate uncertainty in the application process, ensuring that Kenyans have easy access to updates on their applications. This initiative underscores our commitment To improving the customer experience and making government services more accessible and transparent to all Kenyans. The government will soon launch the much anticipated National Digital Identity Management System, which marks the significant leap forward in our journey towards digital transformation. This system will introduce virtual IDs and digital wallets, enabling citizens to store their identification documents securely using the smartphone. Kuna watu wengi sana wanalia kwamba wakimaliza hii kazi ya ID inapotea, wanarudi tena. Serikali imeleta sasa inaitwa digital ID. Si lazima ukuwe na hii ID yako physically. Sasa tunataka and we will be launching hivi karibuni, tutapitisha, tutakuwa tunapeana. Process imeendelea karibu ifike mwisho. Sasa utakuwa unapata ID yako digitally. Ukienda hata kununua kitu kwa supermarket ama wapi, unaulizwa wapi ID ama benki, unatoa tu BR, ile code yake ya inaonyesha tu hivi, inaonyesha ni wewe, tunaonyesha sura yako inatokea. Si lazima ubebane na ID ile physically, unatembea unaambiwa hata ukutana na polisi usiku na umepatikana kwa kona mbaya, wakuulize wewe ni nani, unatoa simu yako, unaonyesha ID yako kwa simu yako. Hakuna haja ya wewe kuonyesha ID physically. Ile na utakuwa mpaka na digital wallet. Hii shida sasa ya kupoteza ID hakuna, utakuwa unaweka hapo securely. Hiyo itasaidia Kenya kusonga mbele kwa mambo ya commerce. Ukifanya online purchase, sasa your identity will be known and verified online. Hakuna shida ya kusema kwamba utakuwa conned na mtu yoyote because we are moving. Kenya is becoming one of the most digitally empowered country in the world. Na sisi wote tutakuwa sasa tunasonga mbele kwa njia ambayo inafaa. The digital wallet will be integrated with a wide range of services, providing access to government platforms, payment systems, and even digital signature. This innovation will make identification more accessible, secure, and convenient for all Kenyans, allowing them to engage with government services and conduct business more seamlessly in today's digital world. The mobile registration outreach program we are launching today is another key part of this effort. By bringing services directly to the people, we aim to reach every corner of the country, from rural to villages to schools to urban areas, ensuring that no one is left behind. More mobile outreach initiatives are in the pipeline, and we are dedicated to expanding this program until our objectives are fully realized. In addition to the mobile outreach that we are launching today, our ministry is committed to expanding the availability of identity enrollment for Kenyan citizens who are living abroad. Through deeper partnership with the Ministry of Foreign Affairs, Foreign and Diaspora Affairs, we will ensure that ni sawa, wacha kuje tu, wacha kuje, wacha na yeye. Madam, kuja tu, kuja. Wachana na yeye wewe. Just come. Nitashughulikia hiyo maneno saa hizi. Pole mama. So through deeper partnership, I will address her issue. Saa hizi kwa hapa na nitamuongelesha pia nikitoka hapa. Na ninahisi uchungu wake, naelewa shida ya huyu mama. Through deeper partnership with the Ministry of Foreign and Diaspora Affairs, we will ensure that distance is no longer a barrier to obtaining essential identification documents. This will enable Kenyans, regardless of their location, to access identity services efficiently and seamlessly, reinforcing our commitment to inclusivity and ensuring that every Kenyan is properly documented no matter where they are. Finally, I want to emphasize that our ministry is fully committed to ongoing public engagement with Mwananchi. We are listening to the concerns of Kenyans from all regions and walks of life and are taking steps to review Any other prohibitive practices that may arise from these public engagements. Our goal is to ensure that our identity registration systems remain transparent, accessible, and fair to all Kenyans. Ladies and gentlemen, today marks a major stride in our bid to enhance efficiency in service delivery. With the support of all the stakeholders, we are confident that these reforms and innovations will lead to a more inclusive and equitable future for all. Thank you and may God bless you. Asanteni sana. Kwa hivyo kuna maswali kidogo nimeulizwa na viongozi, na kama kiongozi ambaye amekuja hapa, kwanza nawashukuru sana viongozi wamekuja na wameuliza mambo yenye inahusiana na wananchi. Leo tayari tumetangaza mambo ya IDs, na sio ya Nakuru peke yake. Tuliamua kufanyia hapa Nakuru kwa sababu Nakuru ni mahali ambapo tunajivunia kama ni sehemu ambayo imeelekeza nchi yetu kwa mambo ya upendo na umoja ya taifa letu. Wakati serikali iliyopita ya Jubilee iliundwa hapa Nakuru, na ile serikali iko hivi sasa iliwekelewa baraka hapa Nakuru, na kwa hivyo Nakuru is the epicenter of our transformation in the country, and therefore we've come here to launch. Tulikuja hapa ku launch hii process ya registration, lakini itafanyika kwa Kenya nzima. Tutahakikisha kwamba tumetafuta resources, tutafute magari yenye tunaweza zungusha kwa Kenya mzima ili Wakenya wapate mobile registration kama vile wamepata kwa sehemu hii. Niliwaambia hapo awali hapa Nakuru tuko na watu 200,000, 200,000 Kenyans wenye wamefaa kupata identity card na hawana. Na mimi nataka niseme ya kwamba tutahakikisha hiyo imefanyika ili wananchi wapate IDs. Mheshimiwa Arama amesema kitu ya maana hapa. ID isitumiwe kukataza watu services kwa sehemu hii. Watu wakikuja na pengine alichukua ID kwa Njoro, lakini sasa anakaa kwa hapa Nakuru Town West. Si vizuri kusema huwezi andikwa kazi hapa. Watu waandikwe kazi ambapo penye wanaishi hivi sasa, kwa sababu ninajua wengi wao wakienda kutafuta kazi ya walimu, wakitafuta kazi ya askari, wanaambiwa hii kipande yako inasema unatoka Turkana, huwezi andikwa hapa Nakuru. Hiyo imeleta shida sana kwa watu wengi, aswa wenye wanaishi kwa urban areas, na sio pia Nakuru peke yake, Nairobi, Mombasa, Kisumu, Eldoret, sehemu zingine za Kenya ambayo iko na urban areas. And we are reviewing tayari saa hizi tukijipanga kuandika askari wenye wanakuja, tunataka kureview ile system ya kuapply ili kwamba we should list wale ambao watakuja kwa kukuja kukimbia, kama vile Arama amesema, hatutafika uwanja tu na uanze kukimbia. Utakuja kwanza kama umekuwa shortlisted, tumeverify your documents, tumefanya kila kitu, unakuja hapa. Wakati unafika sasa uwanja, tume shortlist watu 100, 200, na tunajua kwamba ni wa Nakuru Town West, wamesema hiyo ndio center wangetaka kuandikwa kazi. Alafu kutoka hapo tunafanya kitu inaitwa gender and ethnic balance, kuhakikisha hawatoki community moja ama wanatoka kwa gender moja. Hiyo sasa, hiyo ndio reform tushaweka, na nimepata ripoti kwa ile Commission National Police Service ambao waliondoka juzi. Wakati tutaandika maaskari mwaka huu, tutatumia hiyo system. Wale watafika uwanja ni wale wamekuwa shortlisted, na tumeangalia representation ya sehemu yote kuona kwamba kila mtu anapata nafasi. Wakiambiwa sasa wakimbie, wanakimbia, lakini wanajua hata ukiwa namba 1 mpaka 20 bado tuko na balance zingine ya tunaangalia mambo zingine zote, sio kukimbia peke yake. Lakini kata wewe sasa ukitaka kwenda kwa askari na unajipanga kwenda askari, wachana kukula ugali pakuli tatu. Ya? Wewe kuwa tayari sasa kuwa sharp na kuwa fit. Uanze kufanya exercise saa hii, ukiexercise, ukijua ninataka kwenda kwa askari, kwa sababu kwenda askari ni kuwa mtu lazima ukuwe fit. Ya, lazima ukuwe wewe uko fit kama mimi. Si unaona hata mimi bado naweza wakitangaza saa hizi mambo ya askari bado nitakimbia, nitakuwa kwa hiyo top 10 ya wenye watatafuta kazi ya askari. Ya pili, nimeulizwa mambo ya administrative units. Kuna administrative units, locations, sublocations, divisions, sub-counties na yenye imetangazwa kwa Kenya mzima tangu 2016 mpaka saa hizi, na zingine hawana officers wanafanya kazi. Niko na mkutano wiki ujao na maafisa wa serikali kuu Kuangalia yote kwa safari moja, na tuweze tukasema ni njia gani tunafungulia zote zifanye kazi, ndio wananchi wapate kazi huko mashinani. Nimeongea tayari na wabunge na nitahakikisha kwamba ripoti nikimaliza itafanywa kwa njia ambayo italeta usawa na haki, ndio kila constituency na kila sehemu ya Kenya inapata ile locations. Na yale nimetangazwa hapa yenye tayari imetangazwa na yenye tunaenda kutangaza, nitarudi hapa na viongozi wenu tukuje tuhakikishe kwamba tumezindua rasmi na kuhakikisha kwamba wale viongozi wanasimamia wako hapa tayari. Ya tatu ni kwamba watu ningesema kitu yenye ambayo kabla sijasema ile ya security, mambo ya usalama kwa hii Nakuru yetu, ningetaka kuhakikishia Wakenya wote kwamba serikali hii inatumikia Wakenya wote kwa usawa. Wale ambao wanahubiri dini ya ugawaji, ya kugawa watu kwa ukabila, kwa regions, hatutaki ukabila, hatutaki kugawana. Niliwaambia hapo awali, mimi nimetoka sehemu hii ya North Rift, nimeoa kwa upande huu ya Nakuru na bibi yangu ametoka Mlima. Mimi niko na mlima yangu. Si namna hiyo? Wakenya wamechoka na siasa yenye inahusiana na ukabila. Kama kuna shida kwa national, kwa SHA, ama kama kuna shida kwa housing levy, hiyo shida sio ya kabila moja. Hiyo shida inakuza Mkenya kwa kila kona. Kama kuna shida kwa mambo ya economy, economy haijaumiza kabila moja ama dini moja ama sehemu moja ya nchi. Sisi tunajua kweli kwamba tuliingia katika serikali tukiwa na changamoto, ikiwa bei ya unga ikiwa juu, ikiwa mambo ya uchumi iko mbaya, shilingi yetu ilikuwa vibaya, lakini kwa ile hard work imefanya kwa miaka 2, tumepunguza bei ya chakula, tumepunguza ile currency yetu imekuja kwa strong currency ya Kenya shilling, bei ya mafuta imekuja chini. Tunajua kwamba walimu wameandikwa 70,000, 70,000 teachers kuandikwa kazi kwa nchi nzima. Soon tutatangaza mambo ya kuandika askari wetu, kuongeza wale wanatupatia nafasi ya mambo ya ulinzi katika taifa letu. Tunajua kwamba kuna mambo mengine mengi yenye tumefanya kama serikali, lakini tunajua pia kwamba hatukuinherit nchi ambayo ilikuwa sawa. Mimi nilikuwa waziri wa barabara, barabara zetu zote zilikuwa zimesimama, lakini mkatupatia nafasi, tukatangaza siku moja hapo, tukaweka 7 shillings kwa ile ya fuel levy. Sasa rais amefanya kazi na waziri ambaye alikuja after mimi, wakati nilishatangaza hiyo levy. Tumefanya sasa kazi, tumetafuta pesa. Our contractors ndio hao wanarudi kwa mabarabara zote kwa nchi nzima, hawajarudi kwa kona moja ya Kenya, wanarudi kwa kila mahali including hapa Nakuru, kwa sababu tunataka kusongesha Kenya isonge mbele. Mnajua barabara yetu yenye ilikuwa imekwama hii ya Rironi Mau Summit ya kutaka kuweka ikuwe dual carriage. Mimi nilipofika ofisi, ile contractor alikuwa amepewa kazi, amekwamia kandarasi, lakini hana uwezo ya kufanya kazi. Nikaanza process ya kuondoa huyo contractor. Saa hizi serikali imetafuta pesa kidogo, imemlipa yeye pesa kidogo yenye ilikuwa na haki yake, ameenda. Kwa mwezi 2-3 iko mbele, tutapata contractor ya kujenga dual highway kutoka hapa Rironi pale juu mpaka ifike Malaba, kwa sababu tunataka kufanya transformation ya Kenya, ndio hii Nakuru ikuwe viable kwa economy. This tribalism and tribal sentiments are not going to help our country. And that's why juzi Mheshimiwa Rais alipokutana na former Prime Minister hawakujiandikisha ati tutakupatia position hii ama ile. Walisema mambo mazuri mazito yenye yanahusiana na human rights, governance, mambo ya devolution, mambo ambayo inaweza kupeleka Kenya isonge mbele. Lakini kwa sababu tumejiingiza kwa siasa ya kidogo kidogo ya pesa nani, hapa Nakuru ni watu wanataka kuishi pamoja kama timu moja. Na ndiposa nimekuja hapa kusema pia mambo ya security ya Nakuru is of great concern to us. Na sisi tumeketi chini, rais ameita kikao, tumeketi, na yenye inatuhuzunisha zaidi ni mambo inaendelea kwa Lake Nakuru hapa. Hiyo imeleta uhasama kwa sisi wote. Tumeona kwamba kuna maofisa wachache ambao wanafanya kazi kwa KWS ambao wako kwa biashara haramu kwa hapa hii lake ya Nakuru.
Hawa wana control mambo ya uuzaji ya mambo ya fish kwa hapa kwa njia ya haramu, na ndio wakiona mwananchi mwingine amekuja hata kama amekosea, lakini amekuja akachukua samaki huko, wanataka kupiga huyo kwa sababu huyo hayuko kwa ile network yao ya biashara yao ya haramu kwa hapa. Na hiyo tunajua vizuri sana. Kwanza kuna uthabiti umefanywa ya kwamba ile samaki tunayo hayo kwa Nakuru hapa Lake Nakuru, na kwa sababu ya maji ambayo si safi hapa, hiyo samaki sio nzuri kwa binadamu kukula. Lakini hiyo ni kazi yao, ingekuwa ni kulinda wananchi wasiingie huko wafanye fishing, lakini wanalinda biashara haramu ya kuuza mambo ya samaki. Mimi nataka niwatangazie watu wa Nakuru, idara ya polisi imekuwa ikifanya uchunguzi. Uchunguzi hiyo karibu ifikie mwisho, na utaona kwamba wale maofisa walihusika watapelekwa kotini na wataondolewa kwa kazi kama vile imefanyika. Tunajua kwamba pia kuna Wakenya wamepotea katika hiyo situation, na mliona ule mama alikuja hapa, Mama Brian ndio huyo wako hapa ya? Na mimi nitaka kumwambia mama hapa, mimi niko in solidarity with you kwa kuhakikisha kwamba tutafanya lolote liwezekanalo to hold those officers wa KWS ambao walishika kijana yao, kijana yako, we will hold them into account mpaka watuambie Brian ako wapi, kwa sababu sisi hatuwezi kubali namna hiyo. Kwa hivyo hii ni ujumbe sio kutoka kwingine, natoka serikali. Na hakuna kitu Brian alitukosea sisi ya kusema kwamba angeweza kupotea kwa nchi. Na hata mtu akitukosea afai kupotea. Anafaa mtu akishikwa anapelekwa kwa police station, tunaandika ripoti, anastakiwa, alafu sasa kotini itaamua kama ako na makosa ama hana makosa. Na kama waziri wenu wa mambo ya interior, hatutakubali situations kwa Kenya penye Mkenya yoyote atapotea bila kuwa accounted for, because that is not the responsibility, that is not why government is in place. Government is in place to make sure they protect life and property of every citizen. And therefore, I will be making further statement on this issue ya Brian kwa wiki moja ijayo, kama tutakuwa tumemaliza mambo yale ya investigation. Na watu wa Nakuru, nitarudi hapa pia tukuje tuongee. Ile watu wako town hapa ambao wako kwa hii magengi, hii gang iko hii town. Atu wanajiita watizeti. Alafu wanajiita wa confirm. Mna confirm nini? Na hii utizeti ni nini? Tumepea county security team pamoja na regional team wako na firm instructions kuvunja vunja na kumaliza magengi ambao wanaumiza watu kwa hii town, ambao wanataka kufanya biashara haramu kwa hii town. Najua hamtaki kupiga makofi because mko na wasiwasi mingi, lakini we will deal with you. Na unajua mimi niko na experience. Siku ile tulikuja hapa London elections, mlinichezea. Sasa mtachezea serikali. Si namna hiyo? Ati wanaitwa watizeti. Ati na confirm. Na mauki. Kumbe hata wananchi wanajua, si ndio? Sisi tutavunja hizo magengi. Tunataka vijana wetu wawache mambo ya gangstership na mambo ya kuwa kutumiwa na wanasiasa vibaya. Tunataka nyinyi mfanye biashara, tunataka nyinyi mfanye kazi kwa housing, kwa ile projects ya housing rais anaweka hapa. Tunataka nyinyi mjimudu kimaisha, tusonge mbele. Mungu awabariki. Ninawaomba sana tu, wakati sasa inaenda kunyesha, naomba kila mtu tukue waangalifu. Ile Mheshimiwa Liza Chelule alisema hapa kwamba watoto watatu walianguka katika bwawa huko upande wa Njoro, ni ya kusikitisha sana. Nasema pole, tutapeana support yenye tunaweza, lakini tunaomba wananchi wakuwe waangalifu kwa nchi nzima kuhakikisha kwamba tunakuwa careful wakati wa msimu huu wa mvua, na wale wanaendesha magari barabarani tusafiri kwa njia inayofaa, tulinde wananchi wetu. Watu wa Nakuru ninawapenda, asanteni kwa muda wenu, asanteni kwa kujitokeza kwa wingi. Nitarudi tena tufanye kazi pamoja.
Na Mungu awabariki. Asanteni sana.